Kuna mtu kuanzia mpaka hadi mwezi wa 5 hao wana kazi hapa. Mimi
Sasa unazungumzaje mechi yenu na AS Vita ambayo mnaenda kucheza?
Hiyo tutapiga tu pasi mwanangu.
kikubwa si wana Simba, wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, kikubwa si ni kuomba dua timu yetu ifanye vizuri.
Tutaipiga pasi. Haya poa.
Unadhani kwa matokeo ya leo haya kwenye ligi kuu timu inakupa matumaini ya kupata matokeo?
Kwa matokeo ya leo wala kwa hapa hatuwezi timu yetu ikapatwa na mtikisiko, ila ni kocha tu aendelee kutulia, asio na vibration yoyote imuingilie, kwa sababu hapa katikati changamoto ni nyingi, kila kona tulikuwa na hivi, yani ni mambo ni mengi huko anakoelekea. Kikubwa sisi ni dua.
Unadhani nini leo kilisababisha hadi mambo yakawa magumu hivi? Maana mlitoka mnaongoza,
Unajua hata leo wewe ukiangalia wengine kwenye uchaguzi, wengine huku, lakini haya yote hatuyazungumzii. Sisi tuna uhakika na kiongozi tuliompata sasa hivi Mangungu. Hizi habari zote hizi tuna uhakika hamna kinachoharibika, ila ni wanasimba huku wanakoenda wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, tuyafanye mazuri zaidi, tuionyeshe East Africa. Alafu kwanza ukiambiwa ndani ya East Africa hamna usajili uliofanyika kama wa Simba.
Kwa hiyo tutarajie kombe la Afrika.
Tutarajie mazuri. Ila utopolo tunaonea huruma, kila kona wakikaa leo watalia, mibakuli itapiga kelele, itapiga kelele. Lakini wao jana walichokutana nacho huko mechi ya kirafiki, afu watu umri huu. Sisi hatujawahi kucheza mechi ya kirafiki tukaipoteza masiara masiara, lazima tupashe kweli kweli.
Wameona wenyewe.
Hata hapa nafikiri waliona kombe waliochukua nani. Kwa hiyo kikubwa wapambane.
Unasema jingine?